Alexander TV for professional update.
Unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, watani wawili wamekutana au vipi? DECKY REAL pamoja na P-Boy Striker CEO from Wadunge Worldwide. Pia tupo pande hizi hapa, DECKY REAL anakuja kuleta kile ambacho bado tunakizungukia ambacho ni kadi ya mwaliko ambao ni siku ya tarehe 31 usiku wa kuamkia mwaka mpya. DECKY REAL ana jambo lake ambapo siku hiyo anakwenda kuachia EP yake, na pia nataka nizungumze nao kidogo hapa watani wawili 26.
Tarehe 26. Shwari. Wananiulizia vipi sielewi.
Si tupo kwenye kikao sisi wote. Tunadadisi kwanza.
Tarehe ngapi leo?
Tarehe 26, tarehe 20 leo ya.
Tarehe 20. Na maana wiki moja hapa mbele.
Leo 20.
Wiki moja. Sasa wiki moja ni siku kabisa nyingi sana kwa upande wako.
Kwa mnatukongoa lini hizi dude?
Kesho hata sasa hivi kama unazo
P-Boy ana
Hapana,
sasa
pesa.
kesho kutwa. Kesho kutwa, kesho kutwa fresh.
kesho kutwa.
Kwa nini siwe kesho?
Haina noma.
Maana pia ana pesa.
Ah, hamna kesho kutwa. Sema ramani nyingi alafu tunashuti ni Jumamosi, wiki kesho.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi nataka niingie location. Afu niende kwa blaza wako tukasapotiane kama tunavyoelewana tu.
Ndio.
Ndo kama hivyo. Kwa hiyo kesho kutwa mimi nalipia hii hapa nyekundu.
Hii hapa nyekundu.
VVIP.
VVIP 50,000.
Yaani hapa kwanza watu
50,000.
Yeah.
wengi hawaichukui hiyo.
Alafu unaitwa mheshimiwa huku juu.
Ah, mheshimiwa msanii shabiki. Ah, majina ni matatu hao.
Majina tu ni mawili. Hapa ni wewe.
Lazima haya mawili lazima yakatwe. Msanii shabiki inabidi yakatwe.
Sio mbaya.
Ingawa nawe pia ni msanii.
Na cancel hapa na hapa.
Ya kwanza ndo kubwa.
Sio mbaya.
Mheshimiwa. Ya, tuzungumzie kwanza kuhusiana na ile hapa tumekuta pamoja na DECKY REAL leo apewa kadi. Kwanza swala la DECKY REAL mpaka ameamua kujitolea kumwalika P-Boy kwenye usiku wa tarehe 31 ambapo anakwenda kuachia EP yake. Wewe umejisikiaje kwanza?
Aida mwi tunaishi tunaelewana. Sema nimeshukuru sana kwa sababu ya ametarget mtu mwingine ambaye anaelewa wana shughuli wote tarehe 1.
Ndio.
Lakini nimeshukuru sana kwa sababu mimi siwezi nikaboa upande huu. Au angekuja dogo mapema ningeshindwa, mimi nitamboa vipi? Ati kama ni hapa Afri tunaishi.
Hapo tunaishi hapa.
Yaani mpaka kuchee.
Mpaka majogoo.
Asubuhi yani.
Yeah.
Ya ndo kama hivyo.
Na kuna taarifa za ndani ndani zilikuwa zinasikika kwamba pia ulikuwa umeshirikishwa kwenye moja kati ya collaboration ambayo ingelikuwa kwenye EP ya ambayo anakwenda kuitambulisha tarehe 31. Iko vipi? Hatukuelewa mwafaka ulishia wapi kwanza.
Amna aongee mwenyewe. Aongee mwenyewe.
Sasa tunaona au upande wa Diki alihisi atafunikwa kwenye kazi akawa amehofu.
Aongee mwenyewe. Hapana, tuliwasiliana lakini kuhusiana na hilo swala. Tukawa tumefikia mwafaka. Ikabidi tuyarekebishe yakae fresh.
Ndio.
Yakakaa fresh. Aka approach Uber, kazi ikafanyika hivyo kama ndio yeye.
Bila
Mambo kwenda.
Ya ndo kama hivyo.
shaka ni kwamba management mbili zilikaa chini wakakubaliana kwamba tusimchomoe P, tumchomoe Uba pale.
Yeah.
Kwa sababu P ni mtu ambaye tushafanya naye project before nini.
Ndio.
Japo ni long time, lakini kwenye Team Striker pia kuna watu muhimu sana wangetakiwa kuwepo kwenye EP
Yeah.
Ndio.
na wakaamua kunipatia Uba. Yeah. Kwa hiyo Uba yupo confirmed kabisa, yupo kwenye EP.
Ni Lembembe.
Yeah,
Best IP of the year. Hii lazima hii.
Sawa. Hiyo lazima.
Mimi sijaposti na mpea kura ya IP ndo ya mwaka nzima.
Safi sana.
Ndio.
Lakini ninge drop tungepeleka.
Tunaelewa. Mafundi wale wangekutana.
Yeah. Lakini hapa best IP of the year. Waende kushoto kulia fresh. Sisi tunashiriki hapo.
Hapa tatizo. Ndio.
Yeah.
Yeah, tukija kwa upande wa Brother P-Boy, tutarajie nini usiku hapo wa tarehe 31 ambapo utawasili kwenye usiku wa EP ya Bwana DECKY REAL tarehe 31 mwezi huu hapa?
Lazima awe na Rizlove. Lazima Rizlove ahusike.
Ya lazimishe nimlete.
Nisipomwona Rizlove kwenye mlango haingii. Atalipa 50,000 na mlango ni haingii.
Haingii mpaka awe na chombo kile.
Mpaka na chombo.
Baridi sio mbaya. Mimi na maapproach tunatimba naye.
Si shemeji yake sasa hivi?
Shemeji yake sasa hivi.
Si shemeji wao.
Na zamani alikuwa nani yake? Zamani alikuwa nani yake?
Wewe unaninyang'anya. Wewe uliamua uchukue. Niliacha tu, unajua kaka ni kaka siku zote lazima aachie vitu vingine vya.
Sema nini? Tarehe 31 hii hapa.
Ndio.
Tunaishi na Rizi na Digi na Brajakasi na Uba.
Ndio. Ndio.
So tunalipia kadi kwenye ufasaha wake. Tuishi pale na pale ni moto moto, unumva unumva.
Unumva unumva.
Yeah, ndo kama hivyo.
Rizlavu pia atakuwepo siku hiyo.
Atakuwepo Rislavu ndo huyo pale atakuwepo.
Anapita nyuma ya kamera, hataki kuonekana. Au vipi?
Ndo kama hivyo.
Atakuwepo pia.
Yeah, atakuwepo.
Yeah, okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano pale Shabo pande chumo kisuka mfupa ona. Na mimi umeenjoy na vituko vya watani wawili ambao wamekutanana na DECKY REAL amekuja kumpa CEO from Wadunge Worldwide mwaliko au vipi? Sasa hivi yeye ni mheshimiwa. Siku ya usiku wa EP ya tarehe 31 ya kwake DECKY REAL Bwana Perfect Boy P Boy Striker ni mheshimiwa, ni mgeni rasmi kwenye patio na pia amechukua kadi yenye heshima VVIP ambayo ni thamani ya shilingi 50,000 za Kitanzania au vipi?
Yeah.
Sikio pia Ismakani itakuwepo na timu nzima Alexander TV pia tutakuwepo usiku huu hapo au vipi? Hapa ni Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa fanya kama una subscribe, like na comment, tutakometisha zaidi. Nyuma kamera niko na director picha na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.